Kija Uba. Kwa hiyo ni mchezo ambao ndio tuwaga mara nyingi tunapendaga kuchezaga, nipo mimi na Nado Bryson pamoja na kocha makipa msaidizi tunaita Mwalo. Waga mara nyingi sasa tunacheza kwa maana sasa mtu unajua mwingine anakuwa hataki kutoka, mnamforce mna nini, yani ni hivyo yani, ama hapo siwezi kuelezea, ile ungekuwa unaonekana ningeonyesha hata hizo ile.
Kwa hiyo mtu akiitwa Kija Uba tafsiri yake ni nini?
Yaani tunakuwa kama tumemdharau fulani. Sasa kwa maana ni kitu ambacho mtu si unajua mtu hawezi kupenda kuna mdhi yake inakuwa.
Nje ya mpira, kitu gani ambacho unapenda
Kusikiza muziki basi
Top 5 list zako ambazo kwenye simu zako, katika simu yako hauwezi kuikosa kusikiliza ni nyimbo gani?
mpaka kesho. Ya, naipenda tu yani nikisikiaga naipenda, sijui kwa nini. Ukiniuliza kwa nini unaipenda siwezi nikasema sasa hivi nini kwa nini, ila naipenda mpaka kesho. Mara nyingi nasikiliza sana nyimbo za zamani. Napenda sana kusikiliza muziki.
Kwenye game yako ambayo iliimbwa sana, ile game ambayo mlishinda goli 2-1 dhidi ya Young Africans, ile game si ya kiwango kile ni iliimbwa sana ile mechi.
Yaani ile mechi ilikuwa yani sijui kwa nini, lakini mimi naamini watu wote tulipambana tu kwa pamoja, tulishirikiana vizuri mpaka tukapata matokeo. Labda sasa kwenye kuimbwa sasa sijui, lakini walioimbwa mimi naamini waliofunga magoli, walitupatia magoli ya ushindi akiwemo Faisal, alikuwa na Sila alitangulia goli la kwanza, akaja akamalizia Faisal. Kwa maana naamini wote tulipambana kwa pamoja, tulishirikiana. Kwenye kuimbwa waliofunga magoli siku zote huwaga wanaimbwa kwenye heshima pia.
Hivi ukipoteza game kubwa, ukipoteza waga unajisikiaje? Game kubwa, mfano game dhidi ya APR mmepoteza, mmetolewa kwenye mashindano, wewe kama mchezaji individual mwenyewe unaipokeaje na unajisikiaje?
Asili tuuma kwa sababu unajua ni mechi ambayo ilikuwa na umuhimu, kwa sababu ilikuwa tukishinda tunasogea sehemu nyingine ambayo tunaenda kukabiliana na mtu mwingine ambaye tukishinda tunaenda kwenye makundi. Kwa hiyo kutoka kwa hatua ile jue sio kitu kizuri, kwa sababu mnakuwa mjafikia malengo yale ambayo mlikuwa mmeyaweka. So tuliweka malengo tuliyafikia, kwa maana tulipokea vizuri, tuliumia, tunahuzunika kwa kipindi yani cha muda, sio kwamba labda tumeshasahau, hatujasahau, tunayo bado, lakini unajua maumivu yanaenda, kuna muda yanakuwa yanapungua, lakini kwa kipindi kile ambacho tumeipokea kwa muda ule ilikuwa tunaumia sana, tunaendelea kuumia kwa sababu ukiangalia wenzetu wameenda, wamepambana, wamefika kwenye makundi, na sisi tulitamani iwe hivyo, lakini haijawa. Kwa hiyo niseme ndio mipango ya Mungu.
Ukipata nafasi waga unaangalia game zingine ambazo zinaendelea za NBC?
Huwa nakaa naangalia kwa nipo nyumbani, sometimes mechi inachezwa, basi nakaa naangalia.
Mechi ya juzi uliangalia?
Niliangalia.
Nani mchezaji wako bora alo perform ukasema ya huyu ka perform?
Sasa hapo labda nichague nani. Unajua game ilikuwa iko kasi sana, kwa hiyo kusema ni point mtu mmoja bwana, labda nimpe Kibu kwa sababu ni mtu ambaye unajua alikuwa yani ana ile ari tuseme na morali kwenye mechi, unamwona ni mtu ambaye anataka kuna kitu anakitaka, kwa hiyo mimi nitampa Kibu. Yeah.
Ongea na washabiki wa Azam sasa hivi.
Niwaambie nini sasa?
Waambie matarajio yenu.
Okay. Matarajio yetu sisi yako vile vile kama tulivyokuwa msimu ulioisha. Wasikate tamaa kuona labda mwanzo tumeanza vibaya, wakajua labda kwamba hatutofika kule tulipoishia msimu uliopita. Waweke imani na sisi, sisi tutaendelea kupambania timu yetu, naamini tutapata matokeo, tutafika kule ambapo tunahitaji wote.